Serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi imerejesha usimamizi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA kwa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA. Taarifa ya kurejeshwa kwa usimamizi wa uwanja huo imetolewa bungeni jijini Dodoma, ambapo Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alisema rasmi Novemba 9 mwaka 2023 ya kwamba usimamizi wa uwanja huo kwa kampuni ya uendelezaji uliisha siku hiyo. Hivyo siku ya leo rasmi imefanyika hafla ya makabidhiano ya uwanja huo ikihudhuriwa na Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa sambamba na wawakilishi kutoka kwenye kamati ya Bunge la Tanzania.
Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa namna ya kipekee nitumie fursa hii kutoa maelezo machache kuhusu shughuli yetu ya leo ya kukabidhi kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro kutoka kampuni ya uendeshaji na uendelezaji ya viwanja vya ndege ya Kilimanjaro KADCO kwenda mamlaka ya viwanja vya ndege vya TAA. Jambo tunalolifanya hapa ni kukabidhi, naomba mnielewe, tunakutana kukabidhi kiwanja cha ndege kutoka KADCO kuja TAA. Hii ndio shughuli yetu ya leo, naomba hiyo mnielewe. Mwenyekiti amelisema vizuri na mimi narejea tena. Kazi tunayofanya hapa ni kukabidhi kiwanja cha ndege cha KIA kutoka KADCO kuja TAA. Ndugu zangu, hili jambo halikuanza leo. Mimi bahati mzuri sana na kumbukumbu, nimekuwa wizara hii mwaka 2015 nimeingia mpaka 2018 Julai. Wakati huo inaitwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Ilikuwa ni sekta tatu tunasimamia. Mwaka 2016 jambo hili limekuja kwamba sasa wakati umefika kiwanja cha ndege cha KIA kitoke kutoka KADCO kije TAA kama maelekezo ya serikali yalivyotolewa. 2016 nafikiri Disemba tumehangaika nalo. 2017 18 Julai nimeondoka, hatujalikamilisha. Nikaenda Wizara ya Maji. Nimerudi tena mwaka 2021, nakumbuka Septemba, hili jambo bado lipo. Bahati mzuri mwaka jana kamati ya bunge, nafikiri hata CAG alileta hili tena kwamba TAA, kiwanja cha ndege cha KIA kihame kutoka KADCO kije TAA. Na katika maazimio yao waliotoa tarehe 5 Novemba walieleza very clear. Na mimi kama waziri mwenye dhamana nilikwenda na nikasema kwamba tunaenda kutekeleza. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Kilimanjaro Airport Development Company yani KADCO ni kampuni iliyosajiliwa tarehe 11 mwezi Machi mwaka 1998 kwa mujibu wa sheria ya makampuni sura ya 212. Katika utekelezaji wa sera ya ubinafsishaji chini ya serikali ya awamu ya tatu, serikali iliamua kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro yani KIA kiendeshwe kupitia sekta binafsi. Hivyo serikali kupitia maamuzi yake ya tarehe 6 Julai mwaka 1998 iliamua usimamizi na uendeshaji wa KIA utekelezwe kupitia sekta binafsi. Maamuzi hayo ya serikali yalitokana na sababu mbalimbali zikiwemo gharama kubwa za uendeshaji wa kiwanja hicho wakati huo. Kwa wakati huo TAA ilikuwa bado haijaanzishwa. TAA ilianzishwa mwaka 1999 na shughuli hii ilifanyika mwaka 1998. Kwa vile wakati huo TAA ilikuwa haipo. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kufuatia uamuzi huo, serikali na KADCO iliingia mikataba mitatu ambayo ni mikataba ya wanahisa, yani shareholder agreement, ambao ulikuwa baina ya serikali na wanahisa wenza ambao ni kampuni ya Mott MacDonald ya Uingereza, South Africa Infrastructure Fund ya South Africa na kampuni ya Interconsult ya Tanzania. Makampuni haya yaliingia ubia huo. Mott MacDonald alipewa share nafikiri asilimia 41.
South Africa Infrastructure alipewa share 24 au ngapi? Nisaidie, 31, 30, na serikali ilichukua share asilimia 24. Waliuziwa hizo share, maana yake waliuziwa sehemu ya uwanja wa ndege ama sehemu za uendeshaji. Na mikataba mingine ikawa ni mkataba wa lease ambao kulikuwa na mkataba wa kupangisha wa miaka 25 ambao ilianza 1998 Novemba tarehe 9 mpaka ukamalizika juzi Novemba. Na mkataba mwingine ulikuwa ni wa concession wa uendeshaji nao ulikuwa miaka hiyo. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mwaka 2010 kutokana na uendeshaji usioridhisha wa kiwanja hicho, serikali iliamua kununua hisa za wanahisa wenza wa KADCO kwa kuvunja mkataba wa wanahisa na hivyo KADCO kumilikiwa na 100%, ambapo iliendelea kuendesha kiwanja ikiwa ni kampuni ya serikali kupitia mikataba ya uendeshaji na concession agreement. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na bwana, serikali inaendelea kuratibu na kusimamia hatua zote za uhamishaji huo ili kulinda maslahi mapana ya taifa. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi tayari imeandaa mpango wa usimamizi na uendeshaji wa kiwanja hichi. Tumeandaa timu ya wataalamu ambayo inaenda kuangalia mambo yote hayo kuhakikisha kwamba hakuna jambo litaloharibika. Kiwanja cha ndege sisi cha KIA ni muhimu sana kwetu sisi. Viwanja vitatu hapa nchini muhimu sana: kiwanja cha Dar es Salaam, cha Zanzibar na cha KIA. Kiwanja kikubwa ambacho kinaingiza ndege nyingi sasa hivi ni cha Zanzibar, hasa za watalii. Cha pili pengine cha Dar es Salaam, lakini cha tatu ni KIA. Na KIA ni muhimu sana hasa kwa kule ukanda ule kule watalii. Kwa vile tunataka kufanya jambo hili lifanyike kwa utaratibu, sheria, kanuni na tusiharibu chochote. Kwa vile tunalolifanya hapa, tutashuhudia muda mfupi unaokuja kukabidhi kiwanja cha ndege cha KIA kutoka KADCO kuja TAA. Mengine hayo tunaanza kuyashughulikia. Tumeshaanza na Jumatatu tunaendelea nayo na tutawapa mrejesho hatua kwa hatua. Lakini tunaamini serikali kwamba mambo yote yataenda vizuri, na tunashukuru sana timu ya wataalamu TAA pamoja na Madam Christina hapa ambaye ni mtendaji mkuu wa pale wa KADCO, wanasimamia mambo haya na tutakwenda vizuri.
Mheshimiwa Waziri, swala la KADCO limechukua muda mrefu na kilichopelekea zaidi ni ile historia ya uanzishaji wake. Historia yake ilikuwa mbaya, ndiyo ambayo ilijaa akilini kwa wananchi walio wengi, iliyopelekea bunge kufikia hatua ya kuagiza KADCO irudi kwenye mamlaka ya viwanja vya ndege. Lakini kilichokuwa hakifahamiki kwa wananchi, KADCO ilikuwa ni kampuni inayomilikiwa na serikali kwa 100%. Sasa sababu zilizoipelekea kutoka historia ile mbaya, bado watu walikuwa wanafikiria ni kile kile ambacho kipo kwa sasa. Bunge liliagiza KADCO iwe chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege, na leo tunashuhudia makabidhiano ambayo Mheshimiwa Waziri unayasimamia. Tunachokuomba Mheshimiwa Waziri, kwanza mkasimamie haki za wafanyakazi. Haki za wafanyakazi wa KADCO, naamini kwa kuwa katibu mkuu upo, zitafanya kuwa na matumaini na kuepusha hujuma ambazo zinaweza zikajitokeza juu ya wasiwasi ya wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye uwanja ule wa KIA. Lakini naamini Mheshimiwa Waziri, kinachokabidhiwa leo ni uwanja wa KIA. Sasa management mtajua mtakavyoimanage nyinyi kama serikali, na haki zile za watumishi Mtazifuatilia nyinyi wenyewe. Hili likifanyika vizuri, tutakuwa tumetengeneza mfumo ambao hakutakuwa na sheki ya aina yoyote kwenye makabidhiano ambayo yapo kwa leo. Mheshimiwa Waziri, sisi tuna imani na wewe na serikali ina imani na wewe. Tunaomba yale ambayo bunge linashauri muyafanyie kazi. Tumekuwa na mapito kwenye sekta ya uchukuzi kama tulivyokuwa tumeelekeza bunge na kuishauri serikali, likiwemo lile ambalo liko kwenye utekelezaji, ujenzi wa viwanja vya ndege kuachiwa TANROADS. Kwa sasa waziri ulishalihakikishia bunge kwamba tunakamilisha ile miradi iliyobaki, lakini miradi yote mipya itabaki chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege. Tunaiomba hii serikali ifanye hayo kwa sababu kila taasisi iliyoanzishwa na serikali ina mamlaka yake na vitu ambavyo vimeoanishwa kwa ajili ya utekelezaji wa ufanyakazi. Kwa haya machache, sisi kama wawakilishi, kama mwakilishi niliyemwakilisha spika wa bunge kwenye eneo hili, tuko tayari kushuhudia na kuona jinsi makabidhiano ambayo yatafanyika kwa siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuja kuangalia zoezi zima la makabidhiano. Asante.